Na Yesu. Kuna uzima katika kutembea na Yesu.
Neno la Mungu linatupa hadithi kwa habari ya watu wawili. Inasema katika Luka 16 na mstari wa 19, palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa mtajiri, na mtu huyu alikuwa akivaa mavazi ya zambarau na kitani safi. Mtu huyu alikuwa na fedha, lakini neno la Mungu inasema aliishi maisha yote kwa anasa, kwa kufanya anayoyataka yeye. Na pia kwa wakati huo huo palikuwa kuna maskini mwingine, jina lake maskini huyu aliitwa Lazaro. Maskini huyu alikuwa akikaa katika geti la tajiri yule. Neno la Mungu inasema alikuwa na vidonda donda mwili wake mzima. Alikuwa akitamani kushibishwa na makombo yaliyodondoka katika meza ya tajiri yule. Hata mbwa wakaja wakamlamba. Unajua kwa nini mbwa walikuja wakamlamba? Kwa sababu alikuwa akigombea chakula kile pamoja na mbwa. Yesu alitupa stori hii akitaka kuweka wazi vitu viwili. Unataka kuvijua? Punga mkono wako juu. Vitu hivi viwili ni vipi? Cha kwanza kinaitwa mbingu na cha pili kinaitwa kuzimu. Yesu akaamua atoe stori ili awaonyeshe watu, awafunue yale mambo yaliyofichwa, kwamba wajue nini kipo mbele yao. Si kwa ajili ya kuwatisha, si kwa ajili ya kuhukumu, hapana, ni kwa ajili ya uzima wao. Neno la Mungu inasema Lazaro akafa, maana siku za mwanadamu ni chache chini ya jua. Lakini baada ya kufa, na Mungu inasema akapokelewa kifuani mwa Ibrahim baba. Hivyo hivyo tajiri naye akafa. Lakini tajiri alipokufa akajikuta ghafla yupo kuzimu. Neno la Mungu linaniambia pasipo kutegemea alipokuwa kule kuzimu, akainua macho yake juu na tazama, akaona sehemu ambapo yule maskini aliyoketi getini akitamani makombo yaliyomwagika katika meza yake, yupo kifuani mwa Ibrahim. Akainua macho yake akatazama, akamuona Lazaro na akamtambua. Unapoondoka katika dunia hii, usifikiri kwamba kumbukumbu itaondoka, maana chenye uzima ni roho yako ambayo ilitoka kwa Mungu Baba. Na hata siku ya hukumu tutahukumiwa ukiwa unajua kabisa uliyoyafanya, uliyoyatenda. Nini kilitokea? Tajiri akainua sauti yake akasema, baba yangu Ibrahimu, nihurumie. Anataka msamaha, kusamehewa. Akamwambia tena, na kuomba umruhusu mwanao Lazaro achovye kidole chake katika maji, aje uburudishe ulimi wangu. Na kutazamisha kitu hapa, ya kwamba tajiri hakutamani ndoo ya maji, tajiri hakutamani bakuli la maji, alitamani tone tone liburudishe ulimi wake. Ni mateso kiasi gani ambayo alikuwa anayasikia, ni kiu ya kiasi gani ambayo alikuwa anaisikia. Ibrahimu akamjibu na kumwambia, mwanangu. Kwa sababu gani anamuita mwanangu? Kwa sababu anampenda. Si yeye alisababisha Ninarudia, lengo la Yesu kutupa habari za kuzimu na mbinguni si kwa sababu ya kututisha, na kamwe Yesu hatakaa afurahie watu wakiingia kuzimu. Yeye anachotaka ni watu wapokee uzima, waiepuke kuzimu. Haleluya! Mpigie Bwana Yesu makofi. Akasema wewe ulipata mambo mema yako. Neno hili mambo mema yako ina maana gani? Ya kwamba ulijifanyia vyote vinavyokufariji moyo kwa kutaka mwenyewe. Akaomba lingine baada ya kuona ile ni ngumu. Akakumbuka kitu kimoja, ya kwamba na ndugu zake katika dunia ambao wanaishi kama yeye, wanaenenda kama yeye, matendo aliyoyafanya yeye ndio anayoyafanya. Akajua fikra ya kwamba watu hao watakapokufa watanikuta hapa katika mateso, kwa kuwa nawapenda. Akamwambia Baba Ibrahim, ninakuomba basi umtume mtu kutoka katika wafu aende katika nyumba ya baba yangu, nina ndugu watano. Akawaambia kwamba wasije huku wakushike wewe, watii sheria zako, watembee katika njia yako. Unajua nini alimjibu? Akamwambia kwamba kule duniani kuna Musa na manabii, asipowatii hao hata mtu akifufuka kutoka katika wafu. Akamwambia kwamba nimeshuhudia, nimekutana na Yesu, akaniambia nije kukwambia urekebishe matendo yako, urekebishe njia zako, umpokee kwa Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Watakataa. Kwa wasikilize hao, maana nimeweka kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie kitu siku ya leo, ya kwamba kuna vitu viwili katika stori hii ambavyo vipo. Ninarudia tena, ilikuwa ni kwa habari ya kuzimu na kwa habari ya mbingu. Nikajaribu kufuatilia, je, ni nini kilimfanya tajiri huyu aingie katika moto, katika kuzimu? Je, ni utajiri wake? Hapana, sio utajiri wake, kwa sababu utajiri ni baraka nayo ya Mungu kama umepata katika haki. Je, ni kuvaa vizuri? Hapana. Je, ni kula vizuri? Hapana. Je, ni kunywa vizuri? Hapana. Sasa kipi kinamfanya mtu aweze kuingia kuzimu? Lakini hivyo hivyo Lazaro, kipi kilimfanya Lazaro asiende njia moja na tajiri? Je, ni kipi? Haleluya, haleluya. Kitu kimoja ambacho ninakijua kutoka katika andiko la Mungu, katika kitabu chake, ya kwamba akamjibu mtumishi wake akamwambia Tomaso, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwangu mimi. Kuna njia moja tu ambayo ni ya uzima na haki, nayo ni Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mtu anayekubali njia hiyo anaingia katika uzima. Haleluya! Haijalishi maisha unayoishi. Kuna mtu anaweza akasema mimi ni mtakatifu, sifanye dhambi, ninatoa sadaka sana, ninasaidia watu, nina dini yangu. Si dini itakayokufanya uingie katika ufalme wa Mungu, si matendo ya haki atakayokufanya uingie katika ufalme wa Mungu, bali kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mtu wa Kilosa, ninao shauku ndani ya moyo wangu ya kwamba Tumeahidiwa uzima wa milele na huyu mwanaume Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka nikwambie ya kwamba hakuna mtu duniani wala mbinguni aliyekufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu isipokuwa mtu mmoja tu, na jina lake ni Yesu Kristo wa Nazareti. Basi na kwa huyo mnatamka ya kwamba kuna uzima, na kwa huyo ndipo lipochagua kwako siku ya leo umkiri awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Utakapokubali kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atayabadilisha maisha yako, atatakabali maisha yako. Na hii ndiyo tiketi. Kama vile tiketi ya kuzimu ilikuwa ni kumkataa Kristo, basi nakwambia siku ya leo ya kwamba kuingia mbinguni na kurithi ufalme wa Mungu ni tiketi yake ya kwamba umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hey! Hey! Sasa nataka niseme na wewe kitu kidogo. Kitu kidogo nataka niseme na wewe hapa. Mwana Kilosa, na wewe umekaa kiti cha mbele, nikuone dada, wewe umekaa kiti cha mbele na kwamba umeuepuka kuzimu na umempokea Kristo. Hey! Jesus. Kwa kutambua yote, mwanafunzi wake mmoja aliyeitwa Petro akamwambia, Bwana, tumeacha yote tukakufuata wewe. Petro alikuwa ni mtu wa akili, mtu ambaye ufahamu wake ni wa juu. Ni kweli umesababisha nimeacha wazazi, ni kweli nimeacha ndugu, nimeacha nasa ya dunia, nikakufuata wewe, nitapata nini? Na ukiwa ni mtu ambaye unaufahamu, utajiuliza hili swali ya kwamba nikimpokea Kristo nitapata nini zaidi ya yote? Neno la Mungu inasema katika kitabu cha Mathayo, satama. Na hii ndio jibu ambalo nakwambia leo mtu akilosa. Neno la Mungu inasema ya kwamba akawaambia kwamba nyinyi mmeacha yote mkanifuata. Kama mmeacha baba, mkaacha mama, mkaacha kaka, mkakubali kunifuata, na hili ndilo neno ninalowaambia ya kwamba duniani mtapata mara mia na zaidi ya yote uzima wa milele. Hey, shakarabates kamantara. Mara mia nini? Naomba nielewe. Mara mia nini? Hakuna magonjwa tena, hakuna kuhangaika tena, hakuna uchawi tena, hakuna magonjwa tena, hakuna dhambi tena. Basakoriama. Huyo ndiyo mara mia, na zaidi ya yote uzima wa milele. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Hichi ndicho ninachokitamani. Yesu akawaambia kwamba mmeacha yote mkanifuata mimi, mkakubali kunikiri kwa Bwana Mwokozi wa maisha yenu, mtapata mara mia duniani na zaidi ya yote uzima wa milele. Mara mia duniani ndio hii. Hamna mateso ya giza tena, hamna magonjwa tena, hamna kansa tena, hamna kuchezewa tena na wachawi, hamna kuteswa tena na dhambi. Hiyo ndio mara mia. Hey! Jesus. Kuna mtu unaweza kumuuliza, umeokoka? Umempa Yesu maisha yako? Anakwambia kwamba ninasali kanisa fulani ambalo ni kubwa sana, nina dini yangu ambayo ninasali. Swali ninalokuuliza kwamba umempa Yesu maisha yako? Narudia tena, hakuna mwanaume duniani aliyekufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu isipokuwa Yesu Kristo wa Nazareti. Basi kama alikufa msalabani kwa ajili yako, kwa huyo ndimo ambamo umo wokovu wa maisha yako.
Watu wataingia kuzimu. Mtaani wanaonekana ni wazuri sana, walikuwa si waibaji, walijitunza vizuri, wakaishi vizuri, lakini kosa lao ni moja tu, hawakukiri kwa vinywa vyao ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Silaha ni moja tu peke yake ya uzima. Yesu akamjibu Tomaso akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba yangu, mtu hawezi akapata uzima, mtu hawezi akatakaswa, mtu hawezi akapona kama hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mtu wa Kilosa leo, habari hizi ninakuletea ya kwamba kuna ahadi ipo mbele yako, na nachotaka kwako ni kwamba usiweze kuingia katika kuzimu. Leo zipo option mbili mbele yako, kuna machaguo mawili mbele yako, ni wewe kuchagua. Yesu akuongea habari hizi ili aweze kukutisha. Hapana, hapana. Akuongea hivyo sababu ya kukutisha. Aliongea hayo ili akuonyeshe kitakachotokea na akakupa option cha kufanya ni kipi. Je, utachagua uzima au utachagua mauti? Nao watakaokubali, watakaompokea Bwana, nina neno moja ya kwamba siku ile atakapokuja, wakati wengine wanasherehekea kuzimu na yule tajiri, wao watakuwa wakisherehekea na Lazaro katika Yerusalemu mpya iliyojaa dhahabu, wakitembea wakiimba kwa matari na kucheza ya kwamba Kristo Yesu ni mwana wa Mungu. Basi naomba makutano yote, kwa kuwa tunaenda kuhitimisha mkutano wetu, sogea mahali hapa, twende kuomba kwa pamoja. Tusogee kutokana na muda ili ratiba zetu zingine ziendelee. Mungu yu mahali hapa kwa ajili yako. Nimekwambia, Yesu akajibu akawaambia, baada ya Petro kumuuliza, nimeacha yote na kufuata wewe nitapata nini? Akasema ya kwamba mmeacha wazazi, mmeacha kaka, mmeacha dada, mkanifuata. Tazama mtapata mara mia duniani na zaidi ya yote uzima wa milele. Na hii ndiyo mara mia, kwamba ugonjwa sio sehemu yako tena, mauti sio sehemu yako tena, dhambi si sehemu yako tena, maana umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Naomba chukue nafasi, endelea kusogea. Katika kila miisho kuna baraka zako za mwisho leo. Kuna kitu umesumbuka kwa muda mrefu, unaenda kukutana na Kristo leo. Neema ya Mungu imefunuliwa kwako kaka, kwako dada, kwako mama. Yesu ana haja na maisha yako. Alisimulia hadithi hii ili apate kuwaonyesha ya kwamba kuna sehemu ya hatari unaweza ukaingia, lakini zaidi ya yote umeshaifahamu. Na akasema kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Kila mtu atakayempa maisha yake hatakaa kamwe ingie katika mateso. Ukikubali leo kukiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu